Naam, shukran sana Juma Muhammad kwa habari hizo. Nami niko hapa kukujuza katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Kiungo Biriani Lula Ali. Karibu tu sote, na kwa kwanza tuanze na hili ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amefanya ziara kukagua maendeleo ya ujenzi uwanja wa mpira wa miguu uliopo mkoani Arusha, akiwa ni miongoni mwa uwanja utakaotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba amefanya ziara hiyo leo jijini Arusha na kupongeza hatua ya ujenzi wa uwanja huo kwa hatua ulipofikia kwa sasa, kwani ni uwanja wa kisasa ambao una viwango vitakavyotakiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika, na kusema kuwa hatua hiyo ni uwekezaji mkubwa wa serikali na ni jambo la kujivunia taifa kuwa na uwanja wa aina hiyo, huku akimpongeza Waziri Makonda kwa usimamizi madhubuti.
Fanyeni kazi usiku na mchana. Kaguzi zitakuja mapema kabla ya hapo. Tusiweke dosari ambazo hazihusiani na maandalizi ya uwanja na pengine tukatengeneza sababu ya watu kusema hapa bado hawajamaliza vizuri. Hapana.
Uwanja wetu huu ni miongoni, nadhani kama sio uwanja namba moja kwa Afrika, basi utakuwa ni miongoni mwa viwanja vitatu bora vilivyojengwa katika bara letu la Afrika vyenye inspiration au motive inayoreflect uhalisia wa maisha na jiografia ya eneo husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mlima Kilimanjaro ni historia ambayo haiwezi kufitika. Kwa hiyo mtu akija atauona Mlima Kilimanjaro kupitia uwanja wetu wa hapa Arusha.
Ligi ya mpira wa mikono mkoa wa Dar es Salaam imeanza kutimua vumbi hii leo katika viwanja vya Ngome vilivyopo Temeke jijini Dar es Salaam, huku timu za Mbweni JKT na Ngome zikianza kuchuana kusaka ubingwa, ambapo ushindani ni jambo lililowavutia makocha na wachezaji. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Wakizungumza wakati mchezo wa ufunguzi wa ligi hiyo ukiendelea, makocha na wachezaji wa timu za Mbweni JKT na Ngome wameeleza namna ligi hiyo ilivyo na ushindani mkubwa, huku wakitaja kuwa itawasaidia kuelekea mashindano ya ligi ya Muungano inayotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Nashukuru Mungu tumeanza vizuri, timu ya wanaume imepata ushindi kwa mechi yao ya mwanzo, kwa wanacheza na Mbweni JKT, na timu ya kike pia vile imepata ushindi kwa mechi yetu ya mwanzo, ilikuwa inacheza na timu ya sekondari ya Magnus.
Kwa kweli timu yangu nimeanza nayo mazoezi ni muda kidogo, lakini tangia nimetoka Arusha kucheza katika mashindano nimeweza kufanya kurekebisha ambayo nilikuwa naona makosa, lakini kwa sasa hivi nimeona timu ambayo nimecheza nayo tangia nimetoka Arusha nimekuja nayo kurudiana nayo tena katika mashindano ya mkoa. Kwa hiyo nimejiona kabisa upungufu wangu uko wapi.
Ligi kama ilivyoanza, kupoteza ni moja ya mchezo, maana mchezo una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kupoteza. Kwa kuwa tumepoteza game hii, ni changamoto chache zilizosababisha tukapoteza mchezo huu.
Tunaweza kufanya vizuri kwa sababu tayari kila timu imejiandaa. Cha msingi ni kuzembea kwa timu, kudharau timu. Kila mtu anafanya kwa uwezo wake na ndio maana matokeo yanapatikana. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa uwezo wetu na mpaka tutakapokuwa tumepata ushindi tutakuwa tumefanya kitu. Lakini sasa hivi siku hatuwezi kuandafia timu yoyote.
Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo.
Timu ya wanawake mchezo wa padel ya Mamba kutoka klabu ya Racket Afrika Mashariki imeendelea kujifua kwa mazoezi ya kila siku katika viwanja vya Gymkhana Club jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maandalizi makubwa kuelekea mashindano ya kitaifa na kimataifa yanayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Mazoezi hayo yanajumuisha mafunzo ya kiufundi, utimamu wa mwili pamoja na mikakati ya ushindani ili kuhakikisha wanakuwa katika kiwango bora.
Sasa hivi mashindano ya padel hakuna, ila yakiwepo tutakuwa tayari tushafanya mazoezi, tunakuwa tayari, ndio maana tunafanya mazoezi kwa ajili ya mashindano yote atakayokuja hivi karibuni. Tulifanya vizuri, tulikuwa washindi wa kwanza kwa sababu tunashukuru kweli, tunamshukuru Mungu, tunashukuru kwa waliotusaidia tukafika kule. Alafu pia tumefanya vile vizuri kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi kila siku.
Najiandaa kwa mashindano makubwa, kwa mfano tulishinda last time kwenye timu Mamba, tuna timu yetu inaitwa Timu Mamba, tunaenda Spain mwezi wa Juli.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tuungane na msimuliaji wetu katika upande wa kimataifa Winkateleza, huyu hapa, tumsikilize katika upande wa kimataifa.
Katika anga la michezo kimataifa, naanza na matokeo ya michuano ya UEFA Europa League ambapo Aston Villa pamoja na Nottingham Forest wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya ushindi mzuri katika robo fainali iliyochezwa jana ya Aprili 16 mwaka 2026, ambapo klabu ya Aston Villa iliifunga Bologna kwa jumla ya mabao 7-1 ikishinda goli 4-0 nyumbani katika dimba la Villa Park. Kwa upande mwingine, klabu ya Nottingham Forest iliitoa Porto kwa ushindi wa jumla ya goli 2-1 na goli 1-0 ambao walishinda nyumbani katika mechi ambayo Porto walibaki wachezaji 10 mapema kabisa baada ya kadi nyekundu. Matokeo haya yanahakikisha kuwa timu ya England itafika fainali ya Europa League, kwani Aston Villa na Nottingham Forest zakutana nusu fainali na mchezo wa kwanza utachezwa Aprili 30 Nottingham na marudiano ni Mei 7 Brigham. Katika mechi nyingine, Freiburg waliweza kumfunga Celta Vigo goli 3-1 na kusonga mbele kwa jumla ya goli 6-1. Nao Braga walifanya comeback na kumchapa Real Betis goli 4-2 na kufuzu kwa jumla ya goli 5-3. Hivyo Aston Villa watakutana na Nottingham Forest, wakati Freiburg yeye atakutana na Braga kwenye hatua ya nusu fainali nyingine. Lakini pia klabu ya Crystal Palace wamefanikiwa kusonga mbele kwenye michuano ya Conference League licha ya kufungwa goli 2-1 na Fiorentina, na hivyo wanasonga mbele kwa jumla ya goli 4-2. Hivyo Crystal Palace atakutana na Shakhtar Donetsk ambaye alitoka sare na AZ Alkmaar. Nao Rayo Vallecano wametinga nusu fainali ya michuano ya Conference League licha ya kufungwa goli 3-1 na AEK Athens baada ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza. Ni hayo tu katika medani za michezo kimataifa. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa, na hii ni Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, huyo ni Winga Teleza, na sasa tunaendelea mbele zaidi tukiangazia zinazobamba mtandaoni, ambapo tukio la kusisimua limeibuka nchini Cameroon baada ya msichana mdogo kufanikiwa kuwatoroka walinzi na kumkimbilia Papa Leo wa 14 mara baada ya kumalizika kwa misa, kisha kumkumbatia na kwa furaha mbele ya umati wa waumini. Katika video iliyosambaa kwa kasi mitandaoni, Papa Leo wa 14 alionekana kutabasamu na kumpokea kwa upole, hali iliwagusa wengi waliokuwepo na wanaofuatilia tukio hilo kupitia mitandao, ambapo watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wamelipokea tukio hilo kwa hisia tofauti. Wapo waliompongeza kama ishara ya upendo wa dhati na usafi wa moyo wa mtoto, huku wengine wakilitumia kama fursa kuhoji uimara wa ulinzi kwa viongozi wa dini wenye hadhi kubwa duniani. Baadhi ya wachambuzi wanasema tukio hilo linaonyesha namna viongozi wa dini wanavyoweza kuwa karibu na waumini wao, lakini pia linatoa funzo muhimu kwa vyombo vya usalama kuboresha mifumo yao ili kuhakikisha usalama wa viongozi hao kunakuwa imara zaidi bila kuondoa ukaribu wao na jamii. Hadi sasa mamlaka husika nchini Cameroon hazijatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, lakini mjadala unaendelea kupamba moto mitandaoni, huku wengi wakilitaja kama moja matukio ya kipekee yaliyochanganya hisia za furaha na tahadhari kwa wakati mmoja. Na mtazamaji, na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika upande wa michezo na burudani. Ni kurudisha kwake kwa Juma Mohamed aweze kuhitimisha taarifa ya kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Kiungo Biriani Lulu Ali, wakati mwingine, kwa heri.